Lakini sisi pia katika ufundishaji wetu na mitaala yetu ambayo tumeiandaa, ambayo pia imepitishwa na TCU, kozi nyingi zinakuwa na zinamwandaa kijana aweze kujiajiri na asitegemee sana katika kuajiriwa. Mfano katika kozi za afya, kwenye kozi za afya tuna laboratory, lakini pia tuna pharmacy na tuna environmental health sciences. Kwenye maabara ni kama vyuo vingi jinsi vilivyo, lakini katika maabara kwa sababu upimaji wa magonjwa ni ule ule. Lakini kwenye kozi za pharmacy, kwenye pharmacy tunakuwa na utofauti kidogo. Ukiachana na kozi nyingine ambazo zinazofundishwa katika vyuo vingine, lakini tuna kozi ambayo huwa inakuwa imejiegemeza sana katika kumwandaa kijana aweze kuwa mtafiti, na utafiti huo ni wa katika magonjwa au katika kwa kutumia mimea ya tiba asili. Na kwa kufanya hivyo, kwa kutumia mimea ile ya tiba asili tumefanikiwa. Kuna vijana ambao wameweza kutengeneza dawa za kikohozi, lakini pia kuna dawa ya fungus kwa kutumia miti ya asili. Dawa hizo ni za mazoezi, bado hazijathibitishwa na mamlaka husika, lakini zinafanya vizuri. Kwa hiyo tunamtegemea kijana kama huyu akitoka chuoni, maana yake anakuwa yuko vizuri, akili yake haifikirii sana katika kuajiriwa, inafikiria yeye mwenyewe aweze kujiajiri. Lakini kama anaweza kaajiriwa katika taasisi nyingine kubwa ambazo zinahusiana na masuala ya utafiti na madawa, hilo ni swala jingine. Lakini kozi nyingi zinamjenga kijana katika kuajiriwa. Tukija katika kozi za computer science na software engineering, ni kozi ambazo pia na zenyewe zinawaandaa vijana wetu. Katika hizo kozi nyingi zinawaandaa vijana wetu kuweza kujitegemea zaidi na katika ubunifu zaidi. Mfano safari katika maonyesho tumekuja na project mbili, ingawa tuna project nyingi kutoka kwenye upande wa computer sciences. Mfano kama ukiangalia pale kuna gari limetengenezwa pale. Gari lile limetengenezwa likiwa na sensa ambayo ina uwezo wa kulipima gari lenyewe, kwamba gari kawaida tunajua tunaona barabara ambazo zinaharibiwa na magari ambayo yanakuwa yamezidisha uzito. Ndio maana serikali inakuwa inaweka mizani na vitu kama hivyo. Lakini kwa teknolojia ambayo wametengeneza vijana wetu kutokana na ubunifu waliokuwa nao, ni kwamba gari lolote la mizigo likipakia mzigo ambao unakuwa umezidi uzito, gari litagoma kuwaka. Ya sababu linakuwa limezidi mzigo, uzito umezidi, na litatoa alarm na litatoa message pale kwamba gari hili mzigo umezidi. Kwa hiyo italazimu mwenye gari afanye nini? Apunguze uzito wa ule mzigo, gari litawaka na litaendelea na safari. Kwa hiyo uharibifu na kuwa na mizani barabarani itakuwa hakuna. Kwa hiyo ni vifaa ambayo, moja kati ya kifaa ambacho kimebuniwa na vijana wetu. Lakini pia kuna mashine ya juice ipo. Hiyo mashine ni kwamba imetengenezwa kwamba mtu ile mashine unaenda katika hiyo mashine, kama unataka juice ya shilingi 50, unaweka coin yako pale ya shilingi 50 au shilingi 100, basi yenyewe inakupimia juice kulingana na pesa uliyokuwa nayo. Lakini kuna mashine nyingine ambayo tumetengeneza ni ya kuzuia mbu ndani ya nyumba, ni electronic nayo pia. Hicho kifaa ukifunga ndani ya nyumba, basi mbu wanakimbia. Kwa maana yake ni kwamba masuala ya magonjwa ya malaria na nini yatakwisha katika nchi yetu. Lakini huu ni ubunifu kutoka kwa vijana wetu wa katika chuo chetu. Lakini pia tuna kozi nyingine inaitwa Environmental Health Science. Hiyo ni kozi ya afya ya mazingira.